Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kupika mkate wa slesi mtamu sana na wa nazi na maziwa. Basi mahitaji yako utatakiwa uwe na unga, na nimetumia unga vikombe 3.5 kwa kutumia kwa kikombe cha measuring cup 3.5. Kabla sijaendelea, msisahau kusubscribe, kulike na kushare account yangu. Baada ya kuweka unga utaweka kijiko cha chakula viwili vya sukari, kiweka chumvi kama unapenda ni sawa, na nitaweka kijiko kimoja cha hamira, na baada hapo nitaweka kijiko kimoja cha maziwa ya poda. Maziwa ya poda siku zote kwenye vitu vyako vya kubeki ama kupika inasaidia viwe laini hata vikikaa muda wa siku 3. Utachanganya vizuri na utaanza kuweka maji ya uvuguvugu, na kabla kuweka maji nimeweka nazi ya unga. Utachanganya vizuri. Mkate wetu leo ni wa nazi. Nimeweka nazi ya unga. Baada ya hapo nitaweka maji ya uvuguvugu, na kama uko na nazi ya fresh basi usiweke maji, tumia nazi fresh. Baada ya hapo nitatumia mkono na utachanganya mpaka mchanganyiko wako uwe kama hivyo. Utaweka bata, na bata pia inasaidia mkate wako kuwa na harufu. Nimeweka bata kijiko kimoja, nitaendelea kukanda mpaka unga wangu uwe mlaini. Baada ya kukanda kama hivyo, unga wako ukishakuwa kama hivyo, utaweka mafuta kijiko kimoja na utaendelea kukanda. Hii chukua muda kidogo kukanda, ndipo unapofanya mkate wako kuwa mlaini. Baada ya hapo utafunika na utaacha lisali moja, na ikishaumuka kama hivyo utatoa hewa, na hakikisha umekanda kama sekunde 30 ili hewa yote itoke. Baada ya hapo utaenda sehemu yako ya kufanyia kazi na utaanza kulol ama kusukuma donge lako kama hivyo. Hapa utendaji huu ndo unakufanya mkate wako uwe na nafasi ndani. Kwa hiyo hakikisha umefanya si nene sana ama nyembamba sana. Hakikisha umefunga kabisa. Hii tunatafuta shape ya loaf. Na baada ya hapo utaweka kwenye baking tray yako uliopaka mafuta na utausawazisha ili utoke na shape nzuri. Na baada ya kusawazisha kama hivyo, hakikisha umegusa engo zote. Utafunika mkate wako na utaacha kama dakika 10 ili uweze kuumuka. Baada ya kuumuka kama hivyo, utapaka maziwa, ute wa yai ama kiini cha yai ni sawa. Mimi nitapaka maziwa kwa sababu sitaki mkate wangu ung'ae sana. Utapaka maziwa, kama uko na ute wa yai ni sawa. Na baada ya hapo utabeki muda wa dakika 30 kwenye moto wa 150. Kama ni gesi utaweka moto mdogo. Baada ya hapo mkate wetu umeiva, tutaufunika na tutaacha upoe. Na baada ya hapo nitakata mkate wangu mlaini sana, unanukia mtamu. Ni kitu rahisi na unaweza tengeneza nyumbani, ukatengenezea bread toast, sandwich na ukafurahia. Utakata vile uwezavyo na tutaangalia ndani ulivyotokea. Baada ya hapo nitakata mpaka chini, na mkate wetu ni mzuri sana, mlaini na umeiva vizuri na una nafasi ndani. Basi leo ndio ilikuwa video yetu ya leo. Usisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen. Bye.